Butula an naisha mustaqbalan wa akhtaru hadathin fil mustaqbal mughadaratu dunya. Ukamanda sa ni kuishi sisi maisha ya baadaye. Vipi tuishi maisha ya baadaye? Maana yake tuyafikirie maisha ambayo tutakutana nayo baadaye. Na jambo hatari zaidi katika maisha ya baadaye basi ni kuondoka katika ulimwengu. Alqabru raudhun min riyadhil janna wa hufratun min hufari niran. Kaburi ni bustani katika mabustani ya pepo na shimo katika mashimo ya moto. Tumwombe Allah ajalie makaburi yetu iwe ni mabustani ya pepo na asijalie kuwa ni mashimo ya moto. Warada an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imepokelewa kwa Bwana Mtume kwamba yeye amesema, ibtaghu arifata inda Allah, tafuteni cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuteni cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msitafute kwa watu, msitafute umaarufu kwa watu. Lau talabta rif'ata inda nnas, lau kwamba unatafuta cheo kwa watu, madha yafalu bika nnas, alafu watu wakufanyie kitu gani? Watu watakusaidia kwa lipi? Ibtaghu rif'ata inda Allah, tafuteni cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa ala ahli la ilaha illa Allah alwahsha inda alqubur, la fi alqubur wala fi an-nushur, laysa lahum wahsha wa ka'anni anzuru ilayhim hinama yakhrujuna min quburihim wa yantafidhuna ru'usahum at-turab wa yaqulun alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Watu wa la ilaha illa Allah hawatakuwa na upweke, hawatakuwa na huzuni, hawatakuwa na hofu katika kaburi. La fil qubur, sio makaburini, wala fi nushur, wala sio katika kusimamishwa katika uwanja wa mahshar. Kaanni andhuru ilaihim, kama kwamba mimi sasa hivi ninawaona watu sasa waumini wanatoka katika makaburi yao. Yauma swaiha, ile siku ambayo Israfil atapiga lile parapanda lake na watu watoke katika makaburi yao. Wahum yantafidhuna ruusahum min at-turab, nao wanajikukuta vichwa vyao na michanga, huku wakisema alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, tunamshukuru Allah ambaye ametuondolea huzuni. Ash-shu'uru bin najah wash-shu'uru bil fawz wash-shu'uru bit tafawuq wash-shu'uru bil falah la yadiluhu shu'ur. Wash-shu'uru al-haqiqi al-fawz al-haqiqi wan-najahu al-haqiqi wal-falahu al-haqiqi wat-tafawuq al-haqiqi an tuzahzaha minan nar, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Mtu kupata hisia za kufaulu katika jambo fulani, basi ni hisia ambazo haziwezi zikalingana na hisia zozote. Kufaulu, kufanikiwa, mtu kufanikiwa katika mambo yake ambayo alikuwa akimtatiza muda mrefu, basi ni hisia ambazo haziwezi zikalingana na hisia zozote. Na kufaulu kuliko kuwa kukubwa, mtu kuepushwa na moto. Faman zuhziha anin nar, yeyote atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, basi huyo atakuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hakuwa maisha dunia isipokuwa ni maisha mafupi yenye kuhadaa. Ad-dunya taghurru wa tadhurru wa tamurru, ad-dunya darun liman la dara lah wa ilaiha yas'a man la aqla lah. Dunia taghurru, inahadaa, wa tadhurru, na inadhuru, wa tamurru, na inaondoka. Wa dunia dunia, na dunia ni dhalili. Fa innaha darun liman la dara lah, dunia ni nyumba kwa yule mtu ambaye hana nyumba. Wa ilaiha yas'a man la aqla lah, na dunia anaikimbilia yule mtu ambaye hana akili. Arba'atun tajri ujuruhum ba'da al-maut, kuna mambo manne ujira wao unatembea kwa wale watu ambao wameyafanya mambo haya mpaka mtu anapokufa. Man allama ilman, mtu ambaye amefundisha elimu. Wa man tasaddaqa bisadaqa, mtu aliyetoa sadaka. Wa man irtabata hayatuhu fi sabilillah, na yule mtu ambaye maisha yake yamefungamana kwa ajili ya kuipigania dini, jihad.
Wa man taraka waladan salihan yad'u lahu bil khair, na mtu ambaye amemwacha mtoto mwema akawa anamwombea dua.